Tuko na shabiki wa Yanga kindakindaki na huyu alizungumza kwamba Simba leo ikimfunga Wydad atobolewe viganja. Naomba nimuulize hapa kama ahadi inasimama vile vile haitekelezwe ama anaomba radhi kwa mashabiki wa Simba.
Nilikuwa naomba washabiki wa Simba popote mlipo Tanzania, naomba msinitoe macho, mke wangu nitamtazama na nini? Nawaombeni samahani, sirudi tena.
Wewe mashabiki wa Simba unaomba radhi. Tunafanya mahojiano. Ngoja. Unaomba mashabiki wa Simba radhi.
Naombe
Mashabiki wa Simba, shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga, huyu ni shabiki wa Yanga ambaye alisema Simba ikitobolewa atobolewe viganja. Ndio mashabiki wa Simba wanamvalisha jezi ya mnyama. Baada usimguse. Bwana, mashabiki wa Yanga unamuona huyo hapa jamani. Baada wewe mzee, ongea na mic.
Haya.
Vaa jezi. Bwana, huu ni utani wa jadi. Huyu bwana aliahidi kwamba Simba ikimfunga Wydad avalishwe jezi au atobolewe viganja. Hatimaye mashabiki wa Simba wamemvalisha jezi ya mnyama wakati huku ndani ana jezi ya mwananchi. Bwana, unalisikiaje?
Basi nisikilize niongee. Nisikilize. Simba mmebadilika. Simba Onana kabadilika. Simba kwanza leo si dharau tena. Hiki kikosi cha Simba ni cha kimataifa. Ila huyo Onana mimi nitamwendea Sumbawanga.
Ila huyu Onana utamwendea wapi?
Sumbawanga. Huu ni utani tu wa mpira.
Ukamloge. Onana wewe ukamloge, si ndivyo?
Subiri, subiri. Ndio. Huyo Onana mimi namwendea na nitamwendea kule nani. Jua bwana mipira inauma bwana, mipira inauma. Watu tunakaa kukabili makaburini huko, watu tunaoga kila siku Simba afungwe. Lakini Simba anashinda. Hao waganga mjini ni waongo. Kwanza leo mimi basi mimi naumia.
Mpaka uende nyumbani, usilie. Mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba sasa hivi ni wazee, sio wazee.
Sio wazee, Simba kubwa.
Naomba niapishe.
Onana kabadilika.
Kesho Yanga inacheza. Chama lako Yanga.
Basi bana. Haya, nimekubali.
Unaongeleaje Yanga kesho dhidi ya
Nimekubali. Basi.
Bwana.